Yes, mabibi na mabwana, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku ya kwanza na mara nyingine tena, siku nyingine na mara nyingine tena, kwa mara ya kwanza na siku nyingine tena. Bana, leo naongea nikiwa niko Chamazi. Chamazi hapa ni kwa Mkongo, jirani kabisa na barabara ya lami, jirani kabisa na Chamazi kwa Mkongo stendi. Nimekuja kukuchukulia nyumba hii hapa ambayo inauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 120 tu, pesa za Kitanzania. Kumbuka kwamba ujenzi bado unaendelea. Ni nyumba yenye vyumba vinne vya kulala, kila chumba master, ina dining room, ina sitting room, ina choo cha public, ina kisima cha maji. Hii nyumba bana inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ni ya Chamazi, mtaa wa Dovya. Nyumba hii bana kutoka Chamazi kwa Mkongo ni jirani kabisa na ilipo hii nyumba. Chamazi kwa Mkongo naongelea pale stendi, ni mita chache sana kutembea kuja kwenye hii nyumba kuikuta hii nyumba. Nyumba ina mazingira mazuri kabisa, yani kutoka Chamazi kwa Mkongo stendi msikitini kuja kwenye hii nyumba ni mita chache sana. Huu ndo mtaa wa hii nyumba kama unavyoona, mazingira yake ndo haya kama unavyoyaona. Mazingira yake ni mazuri kabisa. Hii nyumba bana, ujenzi bado unaendelea. Paving block zake hizi hapa, ngoja nikuoneshe. Paving block za hii nyumba ni hizi hapa kama unavyoziona, bado hazijawekwa. Mazingira ni haya ambayo unaona ni mazuri kabisa, na kuonesha paving block zake nyinginezo, twende ukazione. Hizi ndo paving block za hiyo nyumba ambayo tunakwenda ndani kuiona. Tunaangalia mazingira ya nje, kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Bei ni milioni 120 pesa za Tanzania. Kumbuka unakabidhiwa nyumba ikiwa imekwisha kabisa, itafungwa CCTV kamera, itafungwa security wa fence kwa ajili ya usalama zaidi. Tunakwenda ndani sasa moja kwa moja ukapata kuona kwamba, kumbuka unakabidhiwa funguo nyumba ikiwa imekamilika kabisa moja kwa moja. Hapa ni getini kama unavyoona. Jumba lenyewe ndo hili hapa. Kuna taa za urembo zitafungwa kutani humu. Ila kwa uzuri zaidi kama utakuwa ni mteja ambao uko serious, unakuja unakagua nyumba na unaweza mkakubaliana na mwenye mali ukatoa pesa kidogo, alafu huku ukiwa ujenzi wa nyumba ukiwa unaendelea kumalizika, nyumba ikiwa imekwisha kabisa katika yale makubaliano ambao mlikuwa mmekubaliana, ndio unamalizia fedha. Haya ni mazingira yetu ya wani kama unavyoona. Nyumba iko sawa kabisa, nyumba ina mazingira ni mazuri. Tunazunguka kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Tuzunguke nyumba moja kwa moja. Tukiwa tunazunguka nyumba tunaambatana na namba za simu. Namba za simu ni 0713 96 62 96. Hiyo ni Tigo. 0787 96 62 96. Hiyo ni Airtel. Voda ni 0765 50 70 40. Kama unavyoona muda wangu, nyumba bado ujenzi unaendelea. Mazingira ni mazuri kiukweli, nimetokea kule. Nyumba hii imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 450. Kumbuka kiwanja chake ni squatter area, kwamba upimaji shirikishi bado unaendelea. Haya ndo mazingira yetu kama unavyoona muda wangu. Mazingira ni mazuri kabisa, huku ni uwani. Hichi ni choo chetu cha nje kama unavyoona, choo cha nje. Juu kuna sim tanki. Choo cha nje kama unavyoona. Hapa ni mahala pa kukoshea vyombo, sema kukoshea vyombo. Hii ni store kama unavyoona muda wangu, mteja wangu. Na kuonesha mazingira mazuri, kuna maji yako sawa kabisa yanatoka. Maji yanatoka kabisa muda wangu, kisima kimeshachimbwa. Mazingira ni mazuri. Tumeshamaliza kuzunguka nje, tunaingia huku, tunatokea mbele, uwani tushamaliza. Kisha baadaye tunakwenda zetu ndani moja kwa moja. Bei ni milioni 120. Mazungumzo ni mezani kati ya mwenye mali na mnunuzi. Mnakuja unakagua nyumba, ukiwa umependezewa nyumba, unakaa chini na mwenye mali, mnafanya mazungumzo. Kumbuka nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakweya Hakweya. Sitting room ndo hapa. Utanipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na channel YouTube. Hapa tupo sitting room kwenye jumba letu kasili la kibabe, jumba kubwa kabisa la maana, milioni 120 tu. Njoo kague nyumba, ufanye mazungumzo na mwenye mali, mtangulizie fedha kidogo, mtakavyokuwa mmekubaliana, pesa nyingine utamaliza baada ya nyumba kuwa imekamilika kabisa. Kama unavyoona ujenzi wa mafundi bado unaendelea. Ujenzi wa mafundi bado unaendelea katika mazingira ya finishing. Mdau wangu, Nyumba hii hapa, niko dining kwa sasa, kama unavyoona mafundi yanaendelea na rangi. Unaweza ukasema hapo hapo stop, nije nichague rangi ninayoitaka. Mazingira ni mazuri kabisa mdau wangu. Kumbuka bei utakayokubaliana na mwenye mali, kumbuka kuna 5% utatoa tajiri unayenunua kwa ajili ya kulinda maslahi ya dalali wako Hakwea Hakwea. Na unavyokuja kupatana, kumbuka kuna maslahi ya dalali Hakwea Hakwea. Patana vizuri upate kulinda maslahi ya dalali wako. Jiko hili hapa hili. Jiko letu hili hapa, jiko zuri kabisa, jiko lenye mazingira mazuri na mandhari mazuri. Hii hapa ni store, nilikokuwa nimetoka store. Hii ni corridor ya kuja jikoni kutokea dining. Kitoka hapo tunatembea katika hii kona, katika dining, katika corridor hii. Kwenye corridor hii imejigawa. Nikigeuka hivi nakutana na chumba cha ambao ni master. Hii nyumba ina vyumba vinne, vyote ni master kama unavyoona. Vyumba vinne vyote ni master. Tukiachana na chumba chetu cha kwanza, tunakuja chumba chetu cha pili, hichi hapa. Ujenzi bado unaendelea kama ninavyoeleza, nacho ni master vile vile. Nyumba ina vyumba vinne, vyote ni master. Budget ya bei elekezi ni milioni 120,000,000. Mazungumzo mezani, mazungumzo yanafanyika kati ya muuzaji na mwenye mali. Yes, na muuzaji na mnunuzi. Tunatoka katika chumba chetu cha pili tunakuja katika chumba cha tatu, ni hichi hapa, nacho ni master vile vile. Rangi ameanza kupigwa, rangi ikija usiku, siku akija utakuta rangi imebadilika kama unavyoona mdau wangu, tajiri yangu. Chumba kina choo chake ndani, master ya tatu, chumba cha tatu. Tunatoka tunakwenda katika chumba cha nne ambao ni master bedroom, chumba kikubwa cha baba mwenye nyumba. Tunakuja pamoja kwa moja kama unavyoona, hichi ni chumba kikubwa cha baba mwenye nyumba, chumba kikubwa cha baba mwenye nyumba ambao ni master kama unavyoiona, master kubwa kabisa. Jumla ya nyumba ina vyumba vinne ambavyo vyote ni master. Njoo kague nyumba, ukiwa umependa nyumba unakaa chini na mwenye mali mnakubaliana bei mtakao kubaliana. Kumbuka kuna 5% za dalali Hakwea Hakwea, na unavyokuja kupatana, jitahidi kupatana vizuri, jitahidi kupatana vizuri upate kulinda maslahi ya dalali wako Hakwea Hakwea. 5% kwa bei mtakao kuwa mmekubaliana. Service charge ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania. Nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, mtaa wa Dovya. Kutoka Chamazi kwa Mkongo stendi ni mita chache tu kuja katika hii nyumba. Mazingira ni mazuri kabisa mdau wangu. Nyumba haiko mbali kabisa, nyumba ipo mjini. Asanteni. Namba za simu nimeshataja, maelekezo yote nimeshatoa. Nyumba bado kiwanja chake ni squatter area, upimaji shirikishi tayari unaendelea katika nyumba hii. Asanteni. Goodbye, naomba niwatakie jioni njema.